Sikiliza kwa makini, wewe sio mwathirika wa maisha yako, wewe ni mpiganaji wa maisha yako. Unapojisikia umechoka, unapojisikia umeshindwa, unapojisikia dunia inakukandamiza, kumbuka hili: kila mtu mkubwa unayemwona amepitia kipindi ambacho watu walidhani hataweza kutoka. Nelson Mandela alikaa jela miaka 27, lakini hakukata tamaa. Alipotoka, alibadilisha nchi. Kumbuka pia aliyegundua balbu alifeli mara 1,000 kabla ya kufanikiwa. Alisema, sikushindwa, bali nimegundua njia 1,000 ambazo hazifanyi kazi. Wewe upo wapi sasa? Bado una pumzi, bado una macho yanayotazama, bado una nguvu ya kusimama tena. Na ukweli ni huu, maisha hayatakupa chochote kwa urahisi. Unachotaka kipo juu ya mlima, na mlima huo una miamba, una mvua, una joto la kutia uchungu, lakini juu yake kuna hewa safi, kuna maono, kuna uhuru. Unapopambana, usipambane ili uonekane, pambana ili uwe huru. Usipambane kwa sababu watu wanakutazama, pambana kwa sababu unastahili zaidi kuliko hali ulionayo sasa. Usipambane kwa hasira, pambana kwa nidhamu. Simama leo, chukua hatua moja tu, anza hiyo biashara, rudi gym, piga hiyo simu, lipia hiyo kozi. Kila hatua unayopiga inamwambia shetani, hutaniweza. Wewe ni kizazi cha wapiganaji. Damu yako ina historia ya watu waliopambana na njaa, ukoloni, maradhi, na bado walikuzaa wewe. Usiwaangushe, inua kichwa, panua mabega, tembea kwa nguvu, usikate tamaa, utafanikiwa. Sasa nenda kafanye kile kitu ambacho umekuwa ukiogopa kufanya. Mungu akubariki sana mpiganaji. Hii siyo mwisho, hii ni mwanzo wa nguvu zako za kweli. Pambana.